Kula mwanangu, kula kula kile nikununulie nini mwanangu jamani? Wewe njoo hapa.
Mama, tumekosa sabuni ya kuoshea vyombo.
Hawa watoto mwanangu wananipanda kichwani. Sabuni mmekosaje humo ndani? Angalieni pale chini. Imeisha. Aya, katafuta hela kule, fanya haraka.
Wewe hizo ndala weka hapo. Weka hapo hizo ndala. Hapo chini, hapo chini kwenye ndala.
Hivi ambacho elewi, hebu weka hapo chini.
Jamani mume wangu basi.
Hawa watu wengine sio. Sasa haelewi nini hapo?
Marahaba vipi?
Nisaidie shikamo yako.
Jamani mume wangu si upoe. Karibu, una shida gani dada nisaidie?
Samahani kaka, nilikuwa nimekaza. Dada wangu, msaidieni jamani, mimi na mdogo wangu hatuna pa kuishi, tunatafuta kazi. Baba yetu alifariki na mama yetu akatuacha sisi wenyewe.
Kwani umetokea wapi? Yaani mlikuwa mnaishi wapi?
Tunaona tunapokaa, tunakaa mitaloni, tunalala majalalani.
Wewe. Mbona sikuelewi unachokiongea? Haya, simama, toka.
Mume wangu. Hebu mwache, mtu amekuja kutafuta kazi, sawa? Huwezi kumpokea hivyo. Alafu kumbuka mimi nina kazi, wewe una kazi. Tuna mtoto mdogo, mtoto wa mwaka mmoja. Hapa tuelewa nani hapa nyumbani? Kumbuka na hao wadogo zetu wanaenda shule. Mimi naona tumpatie tu kazi, hamna shida yoyote.
Hawa ndio wizi wa mtaani hawa.
Hamna mume wangu jamani, mbona unakuwa na roho ya hivyo?
Kazi nini?
Shadia, hem njoo na mwenzio. Alafu mume wangu, kama unaona mshahara wako utakutia ugumu wewe, nitalipa hata mimi. Maana naona
Unaamua kumlipa huyu hela yako kweli?
tumlipe sasa, kwani atafanya kazi bure?
Mama, nisaidie kakaangu.
Wewe usiniguze. Unanichafua wewe vipi wewe?
Jamani mume wangu tutulie.
Kaka, mkubalie tu.
Unasema nini na wewe?
Mkubalie.
Nyie
Mwache mtu afanye tu kazi.
shemeji yako sasa huyu sijui ana roho gani.
Ongeeni naye sasa.
Hebu ngoja niite dada. Jamani mume wangu, shida nini lakini?
Hivi unamuona dada yuko sawa wewe?
Jamani yuko sawa, sasa shida nini lakini? Mbona unakuwa hivi? Kumbuka mimi nitaenda kazini, sio kwamba nitakaa siku zote hapa nyumbani kuwapikia watoto eti. Aya, huyo mtoto aliolala ndani. Unajua mtoto ni mdogo. Kwa unataka mtoto ndio nakaa mimi nyumbani, sasa mimi kazi nitafanya aje sasa kazi? Kumbuka na mimi nimeajiriwa.
Sasa wewe mke wangu unaongea sana.
Sio kwamba naongea sana, sasa nifanyeje sasa? Wewe unaona hapo nifanyeje?
Kwa hiyo unasemaje sasa labda?
Tumpe kazi, nimekupea mshahara nitamlipa mimi hata 50,000. Kadri atakapokuwa anafanya vizuri ndio mshahara wake utazidi kupanda. Aivani ataelewa na nani?
Huyo dada unamwamini wewe?
Jamani, siku zote mtu kukutana naye huwezi kumwamini. Yaani kadri unavyozidi kukaa naye ndio unazidi kumwamini. Mbona ni mdada mzuri tu, mwenyewe nilikuwa nataka nikwambie kuhusu mdada wa kazi. Nakumbuka nilikwambia kuna kitu nataka nikwambie mume wangu. Mbona unakuwa hivyo lakini? Aivani ataelewa na nani sasa? Hao wanaenda shule. Kwa hiyo lazima mtoto utakuwa anaenda naye mpaka kazini mpaka afikishe miaka 5. Unaboa bana na wewe.
Bosi, yule kijana wa madawa leo uko namfuatilia, niko naye sambamba hapa. Yule kijana muuza madawa. Anakuwa nitakujuza hapa.
Sawa mke wangu, nisikilize sana. Sawa. Ngoja awe mfanya mdada wa kazi. Ila sasa kuwa naye makini. Maana watu siku hizi hawaamini. Anajikuta chokola, anaomba kazi, kumbe ni tapeli mke wangu. Nakupenda eh?
Nakupenda pia.
Sio mpe tu kazi bora. Bora watoto angempatia.
Nipe simu yangu. Dada, mbona huzuni?
Hamna.
Umekula kwanza?
Jana sipata chakula chochote cha mimi na mdogo wangu tunakula.
Usijali dadangu, kazi ninakupa, yaani nakupatia kazi, lakini naomba uwe mwaminifu. Nina mtoto mdogo.
Sasa dadangu, asante na kushukuru.
Sawa, nimeshakuelewa.
Asante dadangu, asante.
Na mtoto mdogo wa mwaka mmoja. Ivani bado mdogo sana. Kwa hiyo naomba umtunze mwanangu. Yaani nitakapokuwa naenda kazini uwe mwaminifu. Kadri utakapozidi kuwa mwaminifu ndio mshahara wako utakapozidi kupanda. Lakini mshahara wako nitaanzia 50,000. 50,000.
Dadangu, asante na kushukuru mno, na kushukuru Mungu. Asante Mungu. Wewe Mungu kumwezi kunitupa. Asante dadangu.
Usijali, usijali. Wewe Shadia, aya mpelekeni uende mkampe maji yaoge, mpatie na chakula, sawa?
Sawa.
Aya, mimi niko ndani na shemeji yenu.
Chini ya ulinzi.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika, na ila ningependa ujue.
Kwa mimi mwanangu nikwambia acha kuokota makopo tuanze kuiba.
Ish.
Niwasaidieni. Mna njaa gani? Mna njaa ipi nyie hapo mlipo? Mna njaa gani?
Lakini kumbuka, mama mzazi amekuwa akirudi kumwomba mume wake ya kwamba inatakiwa amlinde mtoto wao.
Njoo. Ah. Njoo.
Dadangu. Tuanze kweli.
Mimi ndo ndivyo hivyo maisha yangu na wewe. Dada nisaidie. Yaani
Hata kitoa mkono hebu rudi. Mbona mapema hivi? Tuongee kwanza.
Umekuja leo mapema hivi.
Action.
Shida ni nini?
Shuleni.
Shuleni kuna nini?
Nimefukuzwa hela ada imeisha.
Hela ada.
Toka jana leo tu ameniacha nyumba hadi muda huu.
Ah. Sasa tunafanyaje hapa? Kwa hiyo basi. Kwa nini wamekurudisha? Hivi hela ada ni shilingi ngapi kweli?
Ungesema 20 hata elfu.
Hivi kwani ni shilingi ngapi kweli hela hiyo ya hela ada?
20.
Ah, see. 20,000, 20,000. Ah. Nafanyaje sasa? Hivi umekula?
Nimesikia.
Ah, see. Mfanye hivi. Twende nyumbani kwanza ukae hapo. Mambo mengine yatafuata. Hiyo kutoka kwanza. Ish.
Yaani wewe Faraja.
Nimefanya
Eto limechukua dakika moja hadi kaanza kucheka.
Unacheka, unachukua unakula unamisha ukiwa unacheka. Usipende viazi vya kina Shakira.
Sisi ndio wenye hela.
Alafu nenye mjiandae sasa huko nikifanya hivi mnakuja sawa?
Mnyamaze, mnyamaze.
Nikifanya hivi mnakuja sawa? Okay, endelea action.
Wow. Umekula? Unakula? Alikuwa bado hajala? Na ameanza kula sasa hivi au kula muda mrefu? Nikuletea soda, umeiona? Ivan? Machungwa? Kachungwa.
Dada, haya ni mazuri haya.
Mazuri. Shaje? Dunia tuende mkae. Nyanyuka mwanangu tuende kitandani. Ah, nyanyuka tuende ndani. Ah, twende ndani. Twende kitandani.
Ah.